Kimetoweka, kikuku changu kimepotea, nguvu zote zimetoweka, sina ngao tena, kikuna kitafuta, sijui nitapata wapi, natafuta bado sichoki, kikuku nimekiacha wapi?
Bibi, mtu mwenyewe tulomkuta amedondoka ni yule pale.
Yake ngeni eh?
Ni mgeni kabisa yule.
Umefanya vizuri kijana kuja kuniambia, maanake eneo hili mimi ndio mtu mzima hapa. Sasa tunafanyaje ndugu zangu?
Sawa sawa.
Hebu vuka kwanza kamwangalie.
Ila bibi ni mgeni kabisa wewe, acha kwa hatari.
Wewe kamuone.
Patikana sende moja.
Hebu nendeni kwa kamwangalie.
Mama, mimi kwa mwanangu mimi hapa kwa ngeenda huyu hapa kwa rafiki yangu.
Hivi nyinyi hapo wapana kubwa vile mnafanya kutupishana mipira kwenda kumwangalia tu. Eh?
Ah, mama, tosha huyu hapa yuko karibu na njia. Haya anaruka tu anakumwangalia tu hapo.
Nenda kabisa.
Basi kwa hiyo nikamwangalie.
Kila hivi kumwangalia mwanangu.
Sawa, ngoja nimwangalie. Bibi, ni mzima? Mzima.
Saidie.
Nimsaidie? Vipi? Uko sawa kabisa? Tumekuta jambo gani? Hebu simama. Tu, mwanangu.
Niambie mwanangu.
Bamia sasa hivi ilivyoshuka bei afu shamba ndo limejaa. Sio masiara.
Imeshika bei. Ni shilingi ngapi sasa hivi?
Debe shilingi 3000 babu.
Ah, shilingi ngapi mwanangu?
3000. Sio masiara.
Kwa hiyo shambani kwako pia una kama debe ngapi hivi kwa mtazamo wako?
Bamia limekubali kweli, lakini ndio hivyo soko lishaharibika.
Sasa mwanangu hapo mmenisifia kwamba nani kwamba imeshuka bei yako imeharibika kivipi sasa tuambizane.
Bamia lingi shamba bei mbovu. Tumetumia gharama kubwa sana kununua madawa hivi na hivi.
Ah. Wangu umetuachana na huko kwanza.
Na kweli mwanangu naona nichanganya tu sasa hivi.
Vipi kuhusu wewe mwanangu, wewe mwanamke wewe demu tumemkuta pale chini mwanangu?
Ah, ushamtamani mara hiyo.
Sio kumtamani mwanangu, afu mwanangu bonge la pisi rafiki yangu hivi.
Mtoto wa kwenda, mtoto kanyoka hiyo hapo.
Yaani sijui nyumbani kwao kasika fanya nini mpaka katupa pale.
Ah, fanya nini watoto wa kike bwana. Kwa hiyo ujiongeze. Mimi zako siku ile nimeenda nimwangalia mtoto. Ah, nikasema hatari. Na sijui anakaa wapi kwanza ule udadeki yule. Sikufichi. Mimi nitafanya juu chini, juu chini. Ni mnyonge yule. Si unajua mambo yangu tena. Mimi ndo star kijiji, na shida gani? Vile ndo vitu vyangu vile.
Mwanangu kumbuka ule demu mwanangu jinsi ulivyomuinua pale. Yaani mpaka mwanangu kafanya nikaangalia kwanza namba 8 kwanza jinsi ilivyoshona shona. Alafu mwanangu mbona demu akaniangalia sana, yule anaelekea kanipenda yule.
Akupende wapi wewe, una kitu gani cha kupenda? Mimi yule pale mwenzako nimeenda pale, nilipomshika hapa, nasikia kama pigo ya moyo kanafanya chi, chi. Nimemshika tumboni kwenyewe pana usta. Alivyoinuka nusu nimpige kisi la bibi ndo alikuwepo. We! Yule mwenyewe lazima nipambane juu chini jibandulie mwenyewe.
Mimi nakwambiaje? Mimi ndo mzaa kucheba cheba. Yaani lazima nimchebe yule mtoto yule.
Ah, hilo tu mwanangu unapisha. Tupinge tuone mimi na wewe nani wa kwanza kufagia.
Sio kupinga hata kama tukipinga.
Mimi yule namweka na ndani kabisa. Wewe una hela gani kumweka ndani atakulima kwenyewe mvivu mvivu wewe.
Mimi nakwambiaje? Yaani shambani mimi mvivu lakini kwenye masuala ya kucheba cheba mimi yani mwenyewe. Yaani akiingia geto kaisha.
Ah. Mwanangu hizo tamaa tulia. Yule mtoto wa kwangu mimi ndo nimemuokota na mimi ndo wa kwanza kumuona. Kwa tulia. Yule namaliza mwenyewe mwanangu. Mambo ya ubishubishi mimi sitaki.
Alafu mimi nakwambiaje? Yaani wewe una kisu, mimi nina kisu. Alafu kile kisu Wewe umeshika kukali, afu mimi nishika kwenye mpini. Afu mzee nikavuta hivi nani ataumia?
Ah. Wana wewe unazingua, sikia mwanangu, kalime. Changanya tu hapa.
Mwanangu yaani unaongea ongea rafiki yangu, yaani mtoto wa kwangu ule. Toka shaisha tena.